Asante sana, karibu tena kwa mara nyingine. Nipo tena na mwanafunzi mwingine wa shule ya sekondari Mwera ambaye leo amehitimu mafunzo ya Islam, amepata cheti chake, lakini pia anaweza kuzungumza jamani. So karibu sana dada. Leo umefanya mahafali ya Islam, umepata cheti chako vizuri. Matarajio yako na mategemeo yako na kinachofuata ni mtihani wa taifa, ni kitu gani ambacho unakifikiria sana hapa katikati?
Kwanza hii graduation au haya mahafali ya dini kwanza imenipa kwamba nione nipo mimi naelekea kumaliza. Kwa hiyo sasa ninachotakiwa kufanya ni kusoma kwa bidii.
Ndio,
Hapa yani ninapoona mbele nimebakisha siku chache hadi kufikia mtihani wangu wa taifa. Kwa hiyo sasa ninachotakiwa ni kusoma kwa bidii na mtihani ambao unanipeleka wapi? Mimi chuo kikuu. Kusoma kwa bidii, kufanya juhudi. Sasa huu nimeshajiona sasa hivi siku chache ambazo zimebaki, siku ambazo naweza nikafanyia uzembe tena.
ndio. Mategemeo yako baada ya kufanya mtihani wa taifa, matarajio yako ni kitu gani mbeleni ambayo unaenda kumtihani?
Matarajio yangu mimi kwanza kufaulu, kufaulu vizuri, nipate ufaulu mzuri, niende chuo kizuri ambacho nakitaka mimi. So serikali inataka, hapana. Nataka nifaulu vizuri, niende chuo ambacho mimi nakitaka, zinibebe vizuri hasa.
Maksi zako zikubebe
Ili mradi nisome kwa upendo wangu mimi mwenyewe kutoka moyo kwamba nimeenda chuo fulani nimependa.
kwamba nimeenda chuo fulani, nimependa mwenyewe.
So nimeenda chuo fulani kwa sababu ya matokeo, hapana.
Sasa okay, matamanio yako sasa, unasema maksi zako zikupeleke, matamanio yako sasa unataka kwenda kusoma chuo gani?
Mimi matamanio yangu kwanza kwenda vyuo vikuu vya Tanzania ambavyo kwa mfano naweza kaenda UDOM, naweza kwenda UDSM, naweza kwenda Mzumbe, kwa hivyo ndio vyuo ambavyo nina malengo navyo.
Ndio, ndio. Bwana huyu matarajio yake anataka maksi zimbebe, sio kwamba achaguliwe, maksi